The best in your deliberations.
Thank you very much.
All right, we've been speaking with Triza Mwangi, who is a senior officer at NACADA.
Asante sana.
Let's now continue with our coverage, where well-wishers have raised a concern over Kajiado County starving residents are feeding on dead animals as drought hit hard. In most parts of the vast county, mass deaths of animals have been reported. Most of the remaining herds can hardly stand in their feet. Livestock traders have reduced and prices rather have dropped below 2,000 shillings for the dying animals. Locals say the relief food from both the national and county government has not been enough as the situation gets dire. They are now forced to slaughter and feed on the dead animals despite knowing the calamity they are courting.
Sasa kwa sababu unakuta boma ng'ombe imekufa na hakuna chakula, wanakula ile nyama, na ile nyama pia ina madhara yake, maana huenda ikawa hiyo ng'ombe ilikuwa gonjwa na ikafa.
Tutapata magonjwa sana. Shauri ukiona sasa watu kama wanakula hii ng'ombe inakufa, hii ng'ombe hatujui kama zinakufa ugonjwa ama ni njaa, na mtu ataweza kula hiyo kitu na aanze kuumwa na tumbo. Sasa itaweza tudhuru sisi kama wanadamu. Hiyo kitu inaweza tusababishia hiyo kukimbilia hiyo kitu imekufa ni njaa, na njaa tusipoangaliwa na njaa juu saizi tunaweza kimbilia pale kuuza mbuzi ukose kitu ya kula.
Wametua na wametuomba tuombe wananchi wengine, mashirika yengine yasiyo ya kiserikali, mnapowatembelea muwatembelee tafadhali, na mulete unga na tujaribu kulete mboga ama tulete varieties ya chakula, kwa maana wanahitaji vitamin, wanahitaji protein na mambo kama yale.
Tegemea sisi yetu ni ng'ombe na mbuzi, hakuna chakula ingine, ni kuongojea kifo tu na watoto na watu wazima, hakuna kitu ingine.
And residents of Tana Delta Sub-County in Tana River County have been urged to make use of the short rains that have started being experienced in the area to farm, even as they continue to depend on relief food. The area is among those that are affected by drought in the country, leaving pastoralists and farmers counting huge losses after crops failed and animals died of hunger. At least 300 households in Bilisa village received assorted food and non-food items from the Humanity First Kenya organization to help them pass through the hunger situation. The chief of Bilisa location, Nuru Dokota Barisa, said that the relief food will help them go through the situation as they till their land and prepare their livestock.
Na kama ni ng'ombe, hata zingine ni mboa, unaambiwa hii hata haifai. Ile ambayo kidogo uko nafuu unaambiwa shilingi 5,000, 6,000. Hali ya chakula naye ni ghali, imekuwa vitu vyote vimekuwa ghali. Watoto ambao wanasoma wengi hata wanarudi nyumbani.
Tumetembelea mto Tana, tunaona pia kiwango cha maji kimerudi chini.